Waziri Dorothy Gwajima amevunja ukimya kuhusiana na sakata la mauaji ya kijana James Rogers Temba ambaye ameuawa kikatili na hivi karibuni alikuwa ameenda kupumzishwa huko Moshi, lakini siku ya jana jeshi la polisi limezungumza kuhusiana na kichwa kupatikana. Sasa naona Dorothy Gwajima waziri wetu ameamua alikemea, ameandika hapa kupitia kwenye peji yake ya Instagram, ameposti picha pale, inaonekana ni gazeti la Nipashe, ndo habari kubwa imeandikwa mauaji mwanachuo IFM, nusu kichwa na maini vya kutwa kwa mganga. Hapa chini ameandika hivi kuhusu mauaji ya James Temba na wengine wote, imeelezwa kakamatwa pia mganga wa kienyeji. Sijajua kahusikaje, ila ikiwa kulikuwa na imani za kishirikina huko, basi tutajua zaidi. Aidha, anaendelea kuelimisha na kukemea tena kwa ujumla wake kuhusu imani za kishirikina kwa kuendelea kusema kuwa watu wengi wanapangika kwa stori za kitapeli. Oh, fanya tu uovu, mganga atatulinda. Wote wanaishia kukamatwa na vidhibiti kupitia uchunguzi wa kisayansi chini ya jeshi letu makini kabisa la polisi Tanzania. Jamani, hakuna cha ushirika wala ulozi utasimama mbele ya sayansi. Imebakiaga hofu tu tunayo tuishana kitapeli tangu utotoni na kupangana kwa maslahi binafsi, na mnaopangwa ndio mnaoishia kulia machozi pasipo mtu wa kuwafuta. Nyie wauaji mmemuua huyu kijana wa watu James Temba, sijajua kisa nini na huyu mganga wa kienyeji kahusikaje hapo, yatajulikana mengi. Sasa kuhusu kisa mkasa kwa ujumla, tuacheni imani za kishirikina katika kila jambo, kwani ni ujinga na ujinga dawa yake elimu. Mbona wengine wengi tu tunapambana na maisha bila ushirikina na hizo imani na stori za kishirikina? Hebu acheni kuumiza watu, sayansi inawamulika. Nyie waganga, nyie wa kienyeji, nanyi acheni utapeli. Na nyie wananchi wote, kila mmoja kwa nafasi yake, wafichueni matapeli hawa, maana mnawakumbatia na kuwapa ushirikiano kwa hofu tu, hakuna lolote. Matokeo sasa ndiyo imani hizi huleta madhara mbalimbali kwenye jamii. Poleni sana wote mlioguswa na msiba huu. Pumzika kwa amani James Temba. Walioudhulumu uhai wako watalipa kwa machozi ya hukumu ya sheria. Ameandika hivyo Waziri Dorothy Gwajima huyu kwenye peji yake ya Instagram pale. Ngoja nipitie pia baadhi ya comment. Moja kati ya wadau ameandika, mbona mama unajieleza sana? Kwani polisi wamesema aliuawa kwa ushirikina au kuna vitu mnajivua juu ya sinema hii? Naona waziri akamjibu pale, kwani wewe hujasoma mganga wa kienyeji kakamatwa huko? Aha, mtu mwingine ameandika hii dunia mama kaa kimya tu. Mtu mwingine ameandika mama ungetulia pengine na mapenzi yamo. Kiukweli sijalala kabisa. Maini tena tumbo linatetemeka tu. Mtu mwingine ameandika my country. Mtu mwingine ameandika la kuambiwa changanya na zako. Mtu mwingine ameandika mama wengine wanalala na nyoka. Mtu mwingine ameandika kuielewa hii ni hatari. Mtu mwingine ameandika Mungu kama kweli upo jibu na hii jamani. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe ambao Waziri Dorothy Gwajima amevunja ukimya kufuatia kifo hiki ambacho kimekuwa sana gumzo hapa nchini. Kijana alikatwa kichwa na mwili wake ukatupwa na wazazi walienda kuzika mwili bila kichwa. Sasa siku ya jana Mheshimiwa Kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kukamatwa kwa mtu mwingine wa tano, lakini pia na kichwa tayari kimepatikana. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.